Sifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Bwana wetu Yesu Kristo alijenga tabia njema ya kusali na kukaa karibu na Baba yake wa mbinguni. Leo hii anakwea mlimani na anakwenda kuomba ili aweze kupata watu wa kumsaidia kazi ya utume wake. Anaona watu ni wengi na hivyo anahitaji msaada wa Mungu, na Mungu anahakiki kile alichokichagua na kumwambia hawa wanafaa. Aliwachagua mitume 12 kuendeleza kile ambacho Mungu alitamani wakifanya kama alivyofanya yeye. Baada tu ya kusali na kuomba na kupata maono hayo, anateremka chini, anasimama mahali pa tambarare na anaanza moja kwa moja kuwafundisha hawa mitume wake kwa kuzitaja hizi heri nne na ole nne. Hii ni kwa ajili ya wao mitume, wafuasi au wanafunzi wa Yesu, na si kwa umati ule wote uliokuja kusikiliza habari njema kupitia kinywa chake. Kumbe hizi heri ambazo Yesu anazisema nne na ole zilizosemwa ni kwa ajili ya hawa mitume. Na ndio maana anasema heri walio na haki, heri wewe, heri mimi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hizi heri ni zako na zangu mimi. Na heri hizi ziko katika matabaka mawili, ya wale ambao ni maskini na wale ambao wana mali. Anajua kwamba mitume baadhi yao ni maskini na baadhi yao wana mali. Sasa anaelekeza heri hizi kwa wale ambao wataishi kwa kulikubali na kulitii neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana anawaelekeza hawa mitume wawapiganie kwa hali na mali masikini, walemavu, viwete, vipofu. Hawa ndio wenye heri. Kwa nini wenye heri? Kwa sababu walikuwa tayari kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi, kutafuta neno la Mwenyezi Mungu na kulikumbatia. Na ndivyo walivyoambiwa na Yesu mwenyewe. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika masomo ya leo, na hasa somo la Injili? Mambo makuu manne. Jambo la kwanza, faida ya kusikiliza neno la Mungu na kumtegemea Mungu. Jambo la pili, thawabu ya uvumilivu. Jambo la tatu, Amani au furaha ni chanzo cha Mungu. Na jambo la nne, kuto kujiinua katika kazi za Mungu. Tunaanza na jambo la kwanza, kusikiliza neno la Mungu na kumtegemea Mungu ili tuweze kupata faida. Tunaona Yesu baada ya kutoka mlimani, watu walimfuata kutoka pande mbalimbali za dunia kwa lengo la kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu na kuponywa magonjwa yao yote. Yesu anakuwa sasa ni hospitali inayotembea yenye kutoa tiba za magonjwa yanayoponyeka na magonjwa yasiyoponyeka kwa wakati mfupi, na dawa yake ni neno la Mungu. Leo hii tunaalikwa namna pekee sisi sote kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu ili tuweze kuponywa magonjwa yetu yote. Neno hili ndilo lilosomwa leo hii, ambapo watu wa rika mbalimbali, matabaka mbalimbali walimtafuta Yesu, na wale waliompata Yesu waliponywa magonjwa yao yote. Leo hii nasi kwa namna pekee tusichoke kumfuata Yesu kwa njia ya ibada ya misa, kwa njia ya kusikiliza neno lake takatifu. Hakika tutaponywa ndoa zetu, elimu yetu, biashara zetu, mahusiano yetu, kazi zetu na kadhalika na kadhalika. Tukiliweka neno la Mwenyezi Mungu mbele, hayo yote tuna uhakika nayo, na ndivyo ilivyo kwa wale waaminio, wale wanaotegemea Mwenyezi Mungu na si mwanadamu. Sehemu ya pili tunawafundisha siku ya leo ni thawabu ya uvumilivu. Tunaona katika somo la Injili Yesu anawaambia mitume hao kwamba mtakataliwa, mtashutumiwa, mtatukanwa na hata kuuawa, lakini mwishoni utapata thawabu ya Mungu, utaingia katika ufalme wa Mungu. Leo hii katika jamii tunamoishi, yeyote anayejikita katika kusaidia labda masikini, wagonjwa, wafungwa, mayatima, au kutoa sadaka, au kutimiza wajibu wake kwa kutoa zaka, au kusaidia watawa, mapadri, wahudumu wa neno la Mungu, utasikia watu watakwambia huyu anajipendekeza, huyu muovu. Watakupa majina mengi ya maumivu kutokana na kazi unayofanya ya kujenga kanisa la Mungu. Yesu anasema thawabu yako ipo katika ufalme wake. Hivyo tujitahidi kwa namna pekee kutimiza wajibu wetu hata kama tutatengwa, Mambo mabaya. Binadamu amepewa mdomo wa kuzungumza, atazungumza mema, atazungumza mabaya. Lakini leo hii Yesu anasema heri wale watakao vumilia, watakao ishi kwa kumtumainia yeye, hakika watapata yote, wataingia katika ufalme wa Mungu Baba. Hili ni muhimu sana katika maisha yako na maisha yangu, kwamba tutakutana nayo. Na ndio maana anawaambia mitume, heri wale watakao waudhi, thawabu yao iko mbinguni. Jambo la tatu ambalo tunafundishwa siku ya leo, furaha na amani ni chimbuko la Mungu. Tunaona katika somo la Injili, Yesu anakasirishwa sana na wale ambao wanafurahi mali za dunia. Anawaambia, ole wako wewe unayefurahia mali za ulimwengu, akiwataka hao watu wajikite katika kumtumainia yeye na kutimiza kile ambacho yeye anatamani katika maisha yako, maisha yangu. Kwa maneno mengine, Yesu anataka mimi na wewe tuitafute furaha ya kweli, amani ya kweli inayotokana na yeye, sio furaha inayotokana na starehe, sio furaha inayotokana na kula vitu vinono, sio furaha inayotokana na kwenda bichi au kwenye majumba ya muziki na kadhalika na kadhalika. Hivyo vyote vinakauka, havina thamani, na wewe unakuwa product ya ole, unapewa onyo. Mitume wanaambiwa hivyo ili wasirudi nyuma na kukimbilia malimwengu, kukimbilia nyavu zao, kukimbilia pesa zao. Yesu anawaonya kwa sababu tayari wameshavulia maji nguo, basi waanze kazi ya kuokoa roho za watu pasipo kujishikilia na mali, kujishikilia na furaha za dunia. Huko hatutapata amani ya kweli. Leo hii tunaalikwa mimi na wewe tuitafute amani ya kweli na furaha ya kweli inayotokana na Mungu mwenyewe, kwa kuishi na kutimiza maagizo yake, kwa kuishi na kufuata amri zake, utapata furaha ya kweli isiyo na mwisho. Utapata amani ya kweli ndani ya moyo wako. Jitahidi kufuata hayo na utaondokana na ole katika maisha yako. Usijifungamanishe na malimwengu, utapata furaha ya kweli. Yesu akatai mali wala akatai utajiri, lakini ni kwa njia ipi unatumia utajiri wako huo au mali hizo ulizo nazo kwa ukombozi wa wenzako? Kama unatumia mali hizo kwa kusaidia maskini, wale wasiojiweza, wale wanaokataliwa na jamii, wewe una heri, wewe una amani ambayo ni chimbuko la Mungu mwenyewe. Tujitahidi kila mmoja wetu aliyoko hapa aondokane na ole kwa kutafuta malimwengu na kujiachia kwa Mungu na kumpa.
Mungu nafasi ya kwanza, na hapo ndipo utakuwa kweli Mkristo halisi ulio hai kiroho kwa ubatizo wako uliopewa katika enzi ya utoto wako, na heri itakuwa sehemu ya maisha yako. Jambo la mwisho ambalo tunajifunza siku ya leo, kuto kujiinua. Yesu katika somo la Injili anakasirika na waongo na wale ambao wanajisifia katika maisha yao, na anawaambia mitume kabisa wasirudi katika nyavu hizo za uongo au kujisifia katika kazi za Mungu, akiwataka hawa mitume watumie karama zao walizopewa na Mungu kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu, na sio kujikweza na sio kujiinua kwa lote lile, ili kutimiza kile ambacho Mungu anakusudia kufanya kwao kwa ukombozi wa roho za watu. Leo hii katika jamii tunapopewa karama fulani tunajivuna, tunajisifia, tunakuwa binafsi. Ukiwa na uwezo wa somo fulani, basi msaidie yule ambaye hana uwezo wa somo hilo. Hapo utazishika heri za Mungu. Lakini ukiwa na majigambo na kuona kwamba wewe ndio mwenye akili tu, utaki mwenzako akupite au kuelewa, wewe unaishi katika ole na ufalme wa Mungu unakuwa mbali na wewe. Hivyo tujitahidi kwa namna pekee, mimi na wewe, kuto kujiinua, bali tumtukuze Mungu kwa karama, vipaji alivyotupa, kwa njia ya kumuinua yeye na sisi kujishusha chini, ili utukufu wa Mungu umiminike katika maisha yako. Tunapomtukuza Mungu kwa kile ulichopewa wewe mwanafunzi, wewe mwalimu, wewe mfanyakazi, wewe mzazi, kwa kufanya vizuri katika maeneo fulani ya elimu yako, ya kazi yako, ya biashara zako, hakika heri hizi zinatembea na wewe na ufalme wa Mungu hauko mbali na wewe. Tumwombe Bwana Yesu Kristo siku ya leo atusaidie mimi na wewe kuzikimbilie hizi heri na kuzifanya ziwe sehemu ya maisha yetu, kama anavyoongea na mitume juu ya heri na onyo, vivyo hivyo anaongea nawe na mimi siku ya leo, ili tuondokane na laana kwa kumtegemea mwanadamu, kwa kujikabidhi kwa mwanadamu, kwa kumfuata mwanadamu, bali tupate baraka na neema za Mungu kwa kumtanguliza Mungu mbele, kwa kufuata nyayo za mwanae Yesu Kristo, kwa kuishi maisha ya fadhila, maisha ya utumishi bora uliotukuka kwa wenzetu, ili mimi na wewe tuwe washindi katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.